Bila shaka nafikiri ni swali tutakaloweza kujiuliza, Masi atakaweza kuchangia, lakini pia kumbuka kuna kesi ambayo inaendelea kwa wale ndugu watatu ama kutoka maeneo ya Mlolongo ambao kuna mengi yamezungumzwa kuhusiana na utekaji nyara na kutojulikana mahali walipo, na kama kwa hivi sasa ni kwamba tuko ndani ya mahakama kwa hivi sasa, tungependa tuweze kusikia kwa umakini kile ambacho kinaendelea.
Sorry.
Thank you. Please introduce yourself to the court.
Your Honor, Douglas Kanja Kirocho, the Inspector General of the National Police Service.
Did you say Kirojo?
Douglas Kanja Kirocho.
Is it J or CH?
Kirocho.
CH.
And please confirm to court the position you hold in the National Police Service.
Your Honor, I'm the Inspector General of the National Police Service.
Now, Bwana IG, you are here because of, or in furtherance of certain orders that were made by this court on the 8th of this month. What would you like to tell the court, Bwana IG, in respect of those orders?
Your Honor, I'm appearing before this honorable court pursuant to a court order.
Na mtazamaji, utatuia radhi kwa tatizo hilo la angavu, lakini tutarudi, maana kwa hivi sasa ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ambaye kwa mara nyingi alikuwa anatakana afike mahakamani ili aeleze kuhusiana na wale watatu waliokuwa kutoka maeneo ya Mlolongo pamoja na mkuu wa DCI Mohamed Amin. Ni kwamba kwa hivi sasa tumeweza kumuona tayari kwa ashafika kizimbani ili kuweza kueleza yale anayoyafahamu, kumaanisha kwamba ametii ule agizo la mahakama. Na pia pembeni pale pale wakili ananiambia hapa kwamba alikuwa amemuona mapema mkuu wa DCI pia Mohamed Amin miongoni mwa wale ambao wamefika. Kwa hiyo tukirudi kutoka mapumziko mafupi tutakuwa na moja kwa moja tuwasikie wao ama kile wanachokizungumza pale mahakamani.